Oh, msela ndo alikuwa ni mchizi wa mtaani, ukijipitisha umekwisha. Na leo akiwa na kundi lake ndio tayari kabisa wanampola kila kitu huyo jamaa maskini, lakini anapigiwa simu na anaambiwa kuna taarifa mbaya zimemkuta mkewe. Msela huyo muhuni, machozi yanamtoka, analia. Oh, aliyekuwa mke wake ndio tayari kabisa ameshapoteza maisha. Lakini ndio kuna huyu bibie jirani tena ndio kaja kumfariji ile msela, na ndio anazidi kumpozapoza, unajua pole ile, utapona, uta move on. Na msela ndio kaona isiwe tabu, mimi naanza na huyu jirani, mara ghafla anampelekea kikis. Oh, kuna nini tena? Mambo vipi? I hope mko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo na bila kusahau home sweet home baby nyumbani Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. Vipi kitani, vibe, msuka, simnaaminia. Lakini big up na big time pia kwa wewe ambao unaitazama na kuisikiliza kutoka United States of America. Jipigie makofi kwa sababu wewe ni mshindi, jipigie makofi kwa sababu wewe ni champion kwa hapo, na jipigie makofi kwa kuitazama Robotingwa TV. In the street they calling me Roboti. Lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama Robotingwa_TZ, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau pia kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau pia kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ni tukio gani la ovyo umeshawahi kukutana nalo kwenye nyumba za kupanga? Eti ni tukio gani la ovyo umeshawahi kukutana nalo kwenye nyumba za kupanga? Mi bana, jana tu ile niko zangu nje nafua nguo, mara ghafla nikasikia kwa jirani linapiga bonge moja la sound la bufa, yani ngoma fulani za Kinyamwezi. Nikasema jirani Mnyamwezi ndo huyo bana. Basi nikawa naendelea kuenjoy sabufa la jirani tena. Sasa mara ghafla mziki si ukaisha bana. Oh, kelele ambazo nilisikia kwa jirani mimi sitaki hata kuambia. Kiupande wangu lilikuwa ni moja kati ya tukio la ovyo kwenye nyumba za kupanga. Damn, dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp. Namba ndio hii hapo mbele kwenye screen yako, na comment yako pamoja na voice note vyote vitasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini kumbuka vigezo na masharti vizingatiwe, na turudi kwenye filamu, na jina la filamu nitalitaja pale mwisho. Another banga. E bwana, filamu inaanza kwenye moja kati ya mitaa, na ukisikiaga mtaani kuna masalamafi, basi ndio hawa hapa jamaa. Kiufupi jamaa walikuwa wamepinda. Oh, yani wanatongoza hadi maninja, na sio maninja tu, wanatongoza mpaka wale wadada wanaovaa kininja, na sio wanaovaa kininja tu, wanatongoza mpaka wadada wenye mimba. Hawa jamaa kiufupi walikuwa wamepinda, ila wakikukamata wanakupukutisha kila kitu, yani hawakuachi hata na buku. Na ndio vile leo wamemkamata moja kati ya mchizi, na mchizi anachokipata anaona hata ni bora ningekamatwa na jeshi la polisi kuliko kukamatwa na hawa watoto wa fisi. Na ndio vile tena wanamsubiri moja kati ya mkubwa wa ili genge, na ndio huyu mchizi anashuka hapa kwenye bajaji, na huyu mchizi jina lake alikuwa anaitwa Olumide. Na ndio vile tena mchizi huyu acheki na yoyote, na ndio mchizi ambaye anamiliki hili genge tena. Tayari kabisa anakuja kwa huyu jamaa ambaye kanaswa, ndio kuja kumgea adhabu ile unajua. Lakini mara ghafla huyu mchizi wa kumuita Olumide anapigiwa simu eti aliyokuwa mkewe mpenzi wake ameshapoteza maisha tena, na huyu kidume wa kumuita Olumide na ndio vile anashangaa tena, what? Eti my wife she's gone. Oh mama yangu, nitakuwa mpenzi wa nani tena mie? Na vipi kuhusiana na binti yangu, nitamleaje tena mie? Yani kiufupi maisha yangu sasa yatakuwaje sasa hivi? Da, yalikuwa ni maswali bila majibu kwa huyu kidume mchizi wa kumuita Olumide. Oh, kiukweli ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa huyu kidume wa kumuita Olumide, na siku zikaendelea kusonga mbele, na hii ndio ikawa ni miaka kadhaa baadaye. Huwezi kuamini, Olumide baada ya kumpoteza mkewe sasa hivi ameshabadilika kabisa, na ndio vile tena anakaa hapa na mtoto wake ile, unajua anasoma naye vitabu, unajua ndio vile anaburudika burudika. Basi ndio vile tena kutokea kwenye genge la wahuni mpaka sasa hivi amekuwa ndio baba wa mtoto na yeye ndio mama wa mtoto tena baada ya kumpoteza mkewe. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kwenye umjengo ambako Olumide anakaa, na ndio pana msela mmoja anazidi kumletea ukorofi huyu mama, na ndio mara ghafla Olumide anakuja tena, na ndio anaona huyu msela akasana kumwambia huyu mama, mama, embu nigee pesa yangu tajiri, kwa sababu nilivyokuwa nakupa pesa yangu mimi sikuwa na vipengele tajiri, vipengele umekuja navyo wewe mama tajiri. Kwa hiyo mama, naomba unigee pesa yangu tafadhali tajiri. Na ndio mara ghafla huyu kidume wa kumwita Olumide anakuja kumtuliza huyu mchizi ambaye alikuwa anamletea usumbufu huyu mama hapa, atulie, aache kusumbua watu wazima, ala aishike adabu yake nyambafu. Basi ndio vile siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu mchizi wa kumwita Olumide sasa hivi amebadilika, Hataki kurejea tena kwenye zile zama za usela. Sasa mara ghafla akiwa anampeleka mtoto wake shule, na ndio huyu kidume anakuja kumletea gari kama yote tajiri. Kidume wa kumwita Olumide anashangaa huyu kidume ndio anatoka kwenye gari tena, anakuja kumpigizia makelele kuleta ubabe ile. Kidume wa kumwita Olumide ndio anawaza ama nirejee kwenye zile zama zangu ama nikaushe, lakini akaona isiyo tabu, wacha nikaushe. Basi ndio vile tena mke wake na huyu kidume ambaye alikuwa anapiga makelele ndio akaja kumtuliza mme wangu kwamba mme wangu tulia, unajua wewe ndio mwenye makosa mme wangu, mwache huyu jamaa, unajua hata hana makosa. Na ndio vile huyu kidume anapenda sifa ile, nataka kuonekana. Basi ndio vile mke wake akamtuliza huyu mchizi mpenda sifa, na ndio vile akarudi tena kwenye gari. Basi na baadaye huyu kidume wa kumuita Olumide ndio akarejea kwenye gari na mwanae wanarejea zao nyumbani. Basi kidume huyu Olumide baada ya kufika nyumbani tena, na ndio pana yule mama ambaye siku zile alisaidiwa na Olumide, akaona leo wacha niandae chakula nimpelekee jirani hapa, siku zile alinisaidia huyu kidume anaitwa Olumide. Basi baba huyu akaandaa chakula na ndio anakuja hapa jirani kwa Olumide, anamgongea ile, unajua jirani, nimekuja kukuletea chakula kwa sababu siku zile pale nje umenisaidia sana, kwa yule kidume alikuwa anataka kunisaula. Oh, basi kidume huyu wa kumita Olumide alimshukuru sana huyu mama kwa kumletea chakula hapa. Olumide akiwa na mwanae ndio walipata hiki chakula na waliburudika sana, huwezi kuamini. Basi siku ya pili kuna pambazuka, Olumide ndio hivyo tena anampeleka mtoto wake shule na ndio anapitia kwa jirani hapa kwamba unajua ile asante jirani, jana umeniletea chakula na ndio vile tena nimekuja kukuletea pote yako leo. Basi ndio vile Olumide anaenda zake kumpeleka mtoto wake shule. Sasa kumbe kwa huyu mama jirani hapo, mtu mzima huyu mama anaishi na mmoja kati ya mtoto wake wa kike na ni huyu dada wa kumuita Lilian. Kumbe Lilian yupo kwenye mahusiano na mmewe, na mmewe ndio yule mchizi mpenda sifa, anapenda ugomvi, yani ni mchizi ambaye hajatulia hata kidogo, na ndio vile tena anamkaripia sana huyu bibi wa kumuita Lilian, mara sometime haeleweki, ni jirani ambaye amekuwa hajari na ni jirani ambaye amekuwa anapenda sifa kinoma. Oh, come on, hold on. Kumbe huyu kidume mpenzi wake na Lilian ndio yule ambaye alimzingua siku zile Olumide alivyokuwa anampeleka mtoto wake shule na gari. Ndio vile huyu kidume alimzingua Olumide hapa barabarani na wakati yeye ndio amekosea. Kumbe huyu kidume ndio mpenzi wake na huyu bibi wa kumuita Lilian. Lakini huyu kidume kiukweli haeleweki. Hold on. Lakini huyu kidume kiukweli hasomeki. Lakini huyu kidume kiukweli hashikiki. Sasa leo mke wake na huyu kidume bibi wa kumuita Lilian ndio alikuwa anatoka na anampigia mmeo ile ambebe, lakini mme wake ndio vile tena haeleweki, unajua vile hasomeki. Basi leo bibi huyu wa kumuita Lilian ndio anataka kutoka tena, basi anampigia mmeo ile aje kumbeba, lakini mmewe ndio vile hasomeki, hapokei hata simu. Unajua bibi huyu wa kumuita Lilian akawaza nifanye nini tena, na akagundua mbona unajua ile na jirani yangu mmoja amepoa tu Olumide. Basi ndio vile ikabidi aombe lift kwa Olumide na ndio akapelekwa ile mazingira ambayo bibi huyu alikuwa anahitaji kupelekwa, na hapa ndipo ukaribu kati ya Olumide pamoja na huyu bibi wa kumuita Lilian ukaanza. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu kidume mpenzi wake na huyu bibi wa kumuita Lilian ndio vile asomeki hata kidogo. Huyu jamaa unajua anapenda ugomvi, ni mtu ambaye hajatulia hata robo. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa ndani tena, na huyu bibi wa kumuita Lilian ndio vile ikabidi amwalike huyu jirani yake aje kupata chakula, na ndio vile baada ya Olumide kupata chakula, bibi huyu akamgia kitabu na akamweleza Olumide kwamba unajua Olumide, mimi ni mwandishi wa vitabu, ile hebu chukua hichi kitabu changu nenda ukakisome. Basi kweli baada ya Olumide kubeba hichi kitabu, kilikuwa kina hadithi nzuri, unajua kilikuwa kina hadithi za kuvutia, unajua, na ndio vile Olumide kakipenda hiki kitabu mpaka kakipenda tena, unajua kilikuwa ni kitabu kizuri kusema ukweli. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Olumide pamoja na huyu bibi wa kumuita Lilian wakazidi kutengeneza ukaribu ile mpaka ile sometime bibi wa kumuita Lilian ndio vile tena anakuja kuandaliwa surprise na anatengenezewa keki ya siku ya kuzaliwa na huyu jirani wa kumuita Olumide. Basi kweli wakaendelea kuburudika, wakaendelea kufurahia kwa pamoja kati ya jirani huyu Olumide pamoja na bibi wa kumuita Lilian. Na basi baadaye tena siku zikaendelea kusonga mbele na bibi huyu wa kumuita Lilian, yule kidume mpenzi wake mkorofi hajatulia hata kidogo, akaamua kumkatia mawasiliano kabisa bibi huyu wa kumuita Lilian. Na ndipo Lilian akaanza kutengeneza ukaribu mkubwa kabisa na huyu kidume jirani wa kumuita Olumide. Na ndio vile tena wakitulia usiku ile wanapata vinywaji kwa pamoja, wanaburudika wote kwa pamoja, na kiza kikiingia walikuwa wanafanya ile michezo kwa pamoja, na siku zikaendelea kusonga mbele tena. Ukaribu kati ya huyu bibie wa kumuita Lilian pamoja na huyu jirani wa kumuita Olumide ndio ukawa huo tena. Oh, basi siku zikaendelea kusonga mbele, Olumide anampeleka mtoto wake shule, na jioni ile akisharudi nyumbani, ukaribu kati ya Olumide pamoja na Lilian unaendelea kuwa mkubwa zaidi. Basi ndio vile tena siku zilivyozidi kusonga mbele, ukaribu kati ya Lilian pamoja na Olumide unazidi kuwa mkubwa.
Kubwa, na ndio mara ghafla tena huyu kidume ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Lilian ndio amerudi tena na ndio anahitaji mapenzi tena na Lilian, wakati tayari bibi huyo ndio amesha fall in love kwa huyu mchizi wa kumita Olumide, na ndio huyu kidume mchizi mkorofi, haeleweki, asomeki, amesharudi tena hapa kwenye mjengo. Unajua ile mchizi anapenda ugomvi, na ndio vile tena anahitaji tena mahusiano na bibi wa kumuita Lilian. Sasa itakuwaje tena na wakati sasa hivi tayari kati ya Olumide pamoja na bibi huyu wa kumuita Lilian design mbona kama wanapendana hivi? Oh, kati ya Olumide pamoja na bibi Lilian hawakuwa na mawasiliano mazuri tena kwa sababu ya huyu kidume mkorofi mgomvi, unajua. Basi ndio vile kidume huyu wa kumuita Olumide akawa anakaa na mtoto wake, ndio vile wanafarijiana, hana mtu wa kumfariji tena sasa hivi huyu kidume wa kumuita Olumide, na ndio vile yuko bisa na binti yake, wanafurahia, wanaburudika kwa sababu kwa huyu bibia jirani ambaye walikuwa wanapendana Lilian, sasa hivi yule kidume wake wa zamani amekuja kuleta ugomvi tena. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini baadaye Lilian akaja kujikuta mbona na miss Olumide, alikuwa amenyoka rula ile, ngoja niende tu kwa Olumide. Basi Olumide pamoja na Lilian ndio akakutana, na ndio kidume wa kumuita Olumide ikabidi amweleze ukweli bibi huyu wa kumuita Lilian kwamba unajua Lilian, mimi nilikuwa na mke wangu na mke wangu ndio alipoteza maisha tena, na baada ya kupoteza maisha ndio akaniachia huyu mtoto. Kwa hiyo huyu mtoto ndio vile tena namlea peke yangu na sina hata mtu wa kunifariji, unajua. Basi oh, kati ya huyu kidume Olumide pamoja na bibi Lilian ndio wakazidi kutengeneza ukaribu na ndio wanafarijiana ile, na basi kilichofanyika ikawa mambo ndio hayo tena. Basi kati ya Lilian pamoja na Olumide ndio sometime wanaburudika wote wakiwa na huyu mtoto hapa ndani wanaenjoy ile. Bibi huyu wa kumuita Lilian sasa hivi anatenga muda wa kutosha kwa ajili ya huyu kidume wa kumuita Olumide. Basi ndio vile baadaye bibi huyu wa kumuita Lilian anakuja kurejea hapa nyumbani ambako anaishi na mama yake, na mama yake na Lilian, huyu mama mtu mzima, na ndo anapiga makelele, unajua usiku mzima wote huu mwanangu Lilian ulikuwa wapi tena? Ulikuwa kwa huyu kijana wa kumuita Olumide? Huyu mtu mwenyewe ana litoto likubwa kabisa lile unataka kuolewa naye, unafikiri itakuwaje tena? Sasa ndo vile huyu mtoto alisikia huu ugomvi, na ndo anasikia mama yake na Lilian jinsi ambavyo anamtukana binti yake Lilian kwamba uko na yule mtu una date naye, halafu ana lile toto lenyewe sio mjukuu wangu ile, unajua. Sasa ndio vile mtoto anapata hasira, anakimbilia barabarani, na mara ghafla mtoto huyu maskini anagongwa na gari tena. Oh, basi ndo vile kidume huyu wa kumita Olumide ikabidi amwaishe mtoto hospitali, lakini daktari anakuja kuwaeleza pengine huyu mtoto asipone tena. Lakini baadaye kwa bahati nzuri mtoto huyu ndo anakuja kupona na anakuja kurejea nyumbani, sasa hivi anaendelea vizuri, unajua. Basi kati ya Olumide pamoja na bibi Lilian bado wakaendelea kuwa pamoja na wanaendelea kumtunza huyu mtoto. Na basi siku zikaendelea kusonga mbele, basi leo hii kati ya Olumide pamoja na bibi huyu wa kumuita Lilian wamekuja supermarket ile, na ndio mara ghafla anakuja huyu kidume aliyekuwa mpenzi wake na bibi wa kumuita Lilian kwa mara ya kwanza, na ndio anakuja kuleta ugomvi hapa supermarket, unajua. Lakini kidume wa kumuita Olumide kaona leo hapana, kamshikisha adabu huyu kidume, unajua ile kamkanda makonzi ya pesa kama zote vile. Na ndio vile tena baada ya kurudi nyumbani baadaye, mama yake na huyu dada wa kumuita Lilian, mama mtu mzima huyu, anakuja kumwomba msamaha huyu mtoto kwa siku zile kumsababishia ajali kwa jinsi ambavyo alikuwa anapiga makelele pale siku zile, na anakuja kumwomba msamaha pia huyu kidume wa kumuita Olumide kwamba unajua nisamee ile. Na basi kweli kati ya Olumide pamoja na Lilian pamoja na mama yake na Lilian pia wanakuja kukutana kwa pamoja, wanapata chakula cha jioni kwa pamoja, na ndio hivyo tena kati ya kidume huyu wa kumuita Olumide pamoja na bibi wa kumuita Lilian wanapendana na mapenzi yao yanakuwa ndo hayo tena. Na yule kidume ambaye alikuwa analeta ugomvi ndio kashaleta ugomvi kule supermarket, na sasa hivi yuko polisi tena kimemlamba. Basi kati ya Lilian pamoja na huyu kidume wa kumuita Olumide na ndio wanazidi kuburudika hapa, wanapata chakula cha jioni kwa pamoja, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Damn, mimi najua unakale ka desire kakutaka kujua huu mzigo wa filamu unaitwaje, na huu mzigo unaitwa The Love Alphabet. Na big up na big time kwako pia ambao umeitazama na kuisikiliza mwanzo mwisho. Hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, lakini pia usisahau kulike video na usisahau pia kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti ni tukio gani la hovyo ambalo umeshawahi kukutana nalo kwenye nyumba za kupanga? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye screen yako, na sauti yako itasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review, na comment yako nitaisoma pia. Lakini kumbuka vigezo na masharti vizingatiwe. In the street they calling me Roboti. Lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz. Tukutane ndani ya next review. Usisahau kuturn on notification pamoja na kusubscribe pia. Bye bye.
Na tukutane ndani ya next review. I'm out here.